Televisheni cha Wasafi kutokana na kile kinachodaiwa ni kukiuka maadili. Maoni mbalimbali yanaendelea kuibuka miongoni mwa Watanzania na wadau katika sekta ya habari nchini humo. Semu Mwakyanjala ni msemaji wa mamlaka hiyo ya TCRA na nimezungumza naye muda mfupi uliopita, na kwanza nikamuuliza, je, ni kwa nini wakaamua kutoa adhabu hiyo kali ya kipindi cha miezi 6?
Inategemea, lakini la msingi ni kwamba sheria imekiukwa, na kukiuka kwa hii sheria kuna kuwa na madhara yake katika jamii, repercussions zake, na kila ambacho kinakuwa hakifai kwa jamii. Ndio maana nchi zingine utakuta zinakuwa zinatolewa kwenye reli, wananchi watakuwa wanakosiana heshima, kunakuwa hakuna kutambuana. Ndio vitu ambavyo vinaleta matatizo katika jamii kwenye nchi mbalimbali. Pale vyombo vya habari vinapopewa leseni, ile leseni inaambatanishwa na kanuni na sheria za kuzingatia wanaporusha matangazo yao. Mambo ya msingi ambayo yameainishwa kwenye sheria hizo na kanuni za utangazaji ni mojawapo ni vazi linalotakiwa kutumika mtu anapokuwa kwenye runinga, au lugha gani ya kutumia ukiwa unatangaza kwenye runinga au kwenye redio. Sasa hizi sheria na kanuni hizo wao ndio wamekiuka, kwa sababu kama vazi halina staha ni vitu ambavyo wanajua wao kwamba hatutakiwi kuvifanya.
Wengine wanasema kwamba utamaduni wa Waafrika wenyewe ulikuwa huo huo wa kuvaa mavazi ambayo yanaonyesha mwili. Sasa wewe unalizungumziaje hilo?
Kama utamaduni wa Afrika ulikuwa ndio huo huo wa kuonyesha utupu wa binadamu, inategemea huyo mtu ana fikra za aina gani. Hilo ni swala la mtu binafsi au watu wahusika binafsi, lakini nachoongelea sasa hivi ni kwamba sasa hivi taifa ni taifa huru, lakini huo uhuru una mipaka yake, na hiyo mipaka yake imeainishwa kwenye kanuni, taratibu na sheria za sekta ya utangazaji. Hizo ndio zilizokiukwa.
Kwa kutoa adhabu kali kama hizi, mnakuwa mnaua ubunifu wa vituo hivi.
Ubunifu upo tena kwa kiwango kikubwa. Sasa hivi Tanzania imepiga hatua kubwa zaidi kwenye vyombo vya mitandaoni, online radio na television. Sasa huko kuna ubunifu mwingi. Sasa ubunifu ambao unalenga kuelekea kupotosha jamii, huo sio ubunifu tena, ni kitu hatari kwa jamii.
Na katika kutoa adhabu hii hamkuzingatia kwamba kuna watu ambao katika kipindi hiki watapoteza ajira?
La msingi sio kuangalia ajira. La msingi ni kwamba ukiukwaji wa aina hiyo wa kanuni na sheria za utangazaji una repercussion gani au una madhara gani katika taifa na kwa jamii. Hiyo ndio la msingi, na wao wanafahamu wanaomiliki vyombo vya habari na watumishi wao kwamba hayo masuala ya kuzingatia ndio msingi wenyewe wa kuwa na hivyo vyombo, kwa sababu pale ambapo chombo kinatumika vizuri kinaleta elimu kwa jamii, kinaburudisha jamii inavyostahili, inakuwa ni kitu cha mafanikio na si vinginevyo.
Alikuwa ni Semu Mwakyanjala huyo msemaji wa mamlaka ya mawasiliano ya Tanzania TCRA kama nilivyozungumza naye.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na sasa basi tuangazie mengine kwingineko ulimwenguni, ambapo polisi mjini Hong Kong imewakamata wabunge 53 wa zamani na wanaharakati wanaopigania demokrasia hii leo kwa madai ya kukiuka sheria mpya ya usalama wa taifa baada ya kushiriki kura isiyo rasmi ya mchujo ya mwaka jana. Umoja wa Ulaya umetoa mwito wa kuachiliwa wanaharakati hao na kusema unaangazia vikwazo zaidi dhidi ya China kufuatia hatua zake kali kwenye jiji hilo. Lilian Mtono na taarifa zaidi.
Kamata kamata hiyo ya wanaharakati ikiwa ni pamoja na wabunge wa zamani imekuwa ni hatua iliyohusisha idadi kubwa kabisa ya watu wanaolengwa tangu sheria hiyo ilipoanzishwa na Beijing kwenye jiji hilo mwaka jana na kuongeza mbinyo kwa wakosoaji katika jiji hilo. Miongoni mwa wabunge waliokamatwa ni Helena Wong, Lam Cheuk Ting na James To. Waziri wa ulinzi wa Hong Kong John Lee amesema kwenye mkutano na waandishi wa habari kwamba operesheni hiyo ya leo imewalenga watu wanaohisiwa kushiriki kwenye uhalifu wa kupindua ama kuingilia na kuvuruga kabisa utekelezaji wa kisheria wa majukumu ya serikali ya Hong Kong. Amesema wale waliokamatwa walikuwa wanatuhumiwa kwa kujaribu kudhoofisha serikali kupitia mipango yao ya kujiongezea idadi ya viti bungeni ili kutengeneza mazingira yatakayomshinikiza kiongozi wa jiji hilo kujiuzulu na serikali kushindwa kufanya kazi.
Raia wa Marekani anayefanya kazi na kampuni ya sheria za haki za binadamu jijini humo ya Ho Tse Wai and Partners ni miongoni mwa waliokamatwa dhidi ya madai hayo. Video iliyochapishwa na mbunge Lam Cheuk-ting kwenye ukurasa wake wa Facebook ilionyesha polisi wakiwa nyumbani kwake wakimwambia anatuhumiwa kwa kukiuka sheria ya usalama wa taifa na kutaka kupindua mamlaka ya serikali. Makazi ya Joshua Wong, mwanaharakati maarufu wa demokrasia jijini humo, pia yalizingirwa na polisi mapema leo. Baadhi ya wakazi wa Hong Kong wameelezea kushtushwa kwao na hatua hiyo ya kamata kamata ya wanasiasa hao kwa madai hayo ya kukiuka sheria hiyo tete ya usalama wa taifa. J Lam ni miongoni mwa raia aliyezungumza na vyombo vya habari na kuelezea waziwazi wasiwasi wake.
And what I'm thinking right now, actually, I don't have much in mind.
Kile ninachokifikiria kwa sasa, kwa kweli sina mengi sana akilini mwangu.
So I think what I'm thinking right now, I leaving Hong Kong to the other country.
Kwa hiyo kile ninachokifikiria sasa ni kwamba labda niondoke Hong Kong na kwenda nchi nyingine. Hicho ndicho ninachokifikiria kwa sasa.
Yeah, that's what I'm thinking right now.
Takriban wafuasi 7 wa chama cha Democratic cha Hong Kong ambacho ni kikubwa kabisa cha upinzani pia wamekamatwa, ikiwa ni pamoja na mwenyekiti wa zamani wa chama hicho Wu Chi-wai. Kulingana na waziri wa ulinzi Lee, polisi haitawalenga wale walioshiriki kwenye kura hiyo ya mchujo isiyo rasmi iliyofanyika mwezi Julai mwaka jana na kuvutia zaidi ya wapiga kura 600,000, ingawa wabunge wanaounga mkono Beijing na wanasiasa walikuwa wakionya tukio hilo linaweza kukiuka sheria hiyo ya usalama wa taifa.
Alikuwa ni Lilian Mtono huyo. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas amesema kuna hatari kubwa katika juhudi za ulimwengu za kupunguza matumizi ya silaha za nyuklia. Maas ameyasema hayo wakati akielekea Jordan leo katika mkutano wa kimataifa utakaojadili suala la nyuklia. Mengi zaidi na Saumu Njama.
Akizungumza kabla ya kuanza safari yake kuelekea Jordan, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas alisema katika miaka michache iliyopita udhibiti wa silaha duniani bado haujaimarika na badala yake umekuwa ukidhoofika kutokana na vishawishi tofauti na maendeleo. Maas amesema hii ni dhahiri haswa katika swala la kutokomeza silaha za nyuklia ambalo analiona kuwa ni dhahiri na la hatari sana, na ameongeza kusema kwamba usalama wa bara la Ulaya unategemea kuondolewa kwa silaha za nyuklia na ulimwengu kuwa huru kutokana na silaha hizo. Waziri huyo atahudhuria mkutano wa tatu wa mawaziri utakaofanyika mjini Stockholm, Sweden. Mataifa 16 yataungana katika juhudi za kushinikiza kusitishwa matumizi ya silaha za nyuklia. Wawakilishi wa mataifa 13 kati ya washirika hao 16 watashiriki kwa njia ya video isipokuwa waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas pamoja na mawaziri wa mambo ya nje wa Jordan na Sweden ambao watakutana ana kwa ana. Kwa mujibu wa shirika la habari la Petra la Jordan, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pia anatarajiwa kushiriki katika mkutano huo na kutoa hotuba. Mkutano huo unajiri wiki moja kabla ya kuanza.